Ni Jumamosi ambayo haitafutika kwa urahisi katika fikra za Wakenya, hasa waliomiminika katika hospitali hii ya MP Shah kuweza kujua hali ya jamaa zao waliokuwa katika eneo la Westgate wakati wa mkasa huo. Hata hivyo, hili ni tukio la kipekee kuweza kutia ufa katika minara ya usalama tangu kufanyika kwa mlipuko wa bomu wa mwaka 1998. Huzuni, masikitiko, fikra na subra ndiyo baadhi ya maneno yanayoweza kuelezea hali waliokuwa ndani Wakenya hawa waliopiga foleni kwa lengo la kuwafikia jamaa zao waliolazwa katika hospitali hii ya MP Shah. Baada ya kusajiliwa, mtu aliruhusiwa kufululiza hospitalini na wengine walionekana kusoma orodha ya majina ya wale waliolazwa na waliofariki. Maafisa mbalimbali wa matibabu walikuwa ange kuwapokea majeruhi walioletwa kutoka eneo la Westgate ili kuwahudumia. Waliokuja kuona jamaa zao walielezea hisia zao.
My aunt was injured yesterday at the Westgate Mall, and luckily she survived a bullet wound on the head, and she's stable. We thank God for her.
Kuja kuangalia staff mwenzangu anaitwa Fred Bosire. Yeah. Ambaye nilimpigia simu jana akaniambia amepigwa risasi, alikuwa amelala tu huko ndani mpaka mwendo wa saa 1, mimi nikaenda nyumbani. Sasa kufika usiku nikampigia akaniambia by saa 5 alikuwa ameletwa hapa MP Shah.
Wakenya mumeonesha ujasiri, mumeonesha umoja. Nimeshukuru sana hawa communities wote wamejitokeza kama MP Shah, Aga Khan, Kenyatta, na watu wamekuja na maji, wengine juice.
Kulingana na mwenyekiti wa hospitali hiyo Manoj Shah, kati ya majeruhi 126 ambao hospitali hiyo ilipokea hiyo jana, 40 walilazwa na 22 waliruhusiwa kwenda nyumbani.
And so far we have carried out 28 surgeries to remove bullets and shrapnels for many of them who are suffering from them. As we speak now, there are almost 8 patients who are awaiting surgery and further treatment, and we are making the necessary arrangements to treat these affected victims of the attack at the Westgate Mall. We also ran short of beds. We had to transfer some of our critical patients to other hospitals, mainly the Aga Khan Hospital and the Nairobi Hospital. But this morning we have also...
Viongozi mbalimbali wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta pamoja na nahodha wa muungano wa CORD Raila Odinga waliwatembelea majeruhi katika hospitali hiyo ya MP Shah, na kilichosomeka katika nyuso zao ilikuwa huzuni, huzuni na huzuni. Baadaye walielekea katika hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi, ambako baadhi ya waliopata majeraha ya mkasa huo walikuwa wamelazwa. Kufikia sasa malango na milango ya hospitali mbalimbali i wazi kwa mapokezi ya majeruhi zaidi kutoka katika duka hilo la anuai la Westgate, huku kutukia kwa mkasa huo kukisalia kuwa kama sinema inayoigizwa katika mataifa ya ng'ambo. Victor Wetende, Citizen Nipashe.